Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ya mashara al-ikhwa, enyi wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu, ndugu zangu wapenzi watukufu, tulikuwa na vipindi vyetu vya kujua kwamba mtu anasibiwa na tatizo la tendo la ndoa, yani nguvu anakuwa hana, lakini kashapata mambo mengi, watu washamueleza majambo mengi, lakini bado hali yake iko pale pale. Madaktari washampa ushauri kunywa maji sana, fanya mazoezi sana, usile vyakula hivi, na walillahi alhamdu, mtu akafuatilia hivyo vyakula, akafuatilia huo utaratibu alioshauriwa na dokta kama alivyotakiwa aufanye, lakini katika masikitiko mabaya kwamba mtu akirudi akikutana na mamia sheghele bado hali inakuwa mtihani. Na tumeamua hii jambo tulieleze japo kwa muktasar insha Allahu taala. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, kwamba tulieleza dalili za mtu kujijua kwamba je ana shetani. Kabla hujaanza kushughulikia masala ya dawa, kujishughulikia katika mwili wako, basi jambo la kwanza ujijue kwamba je mwili wako uko sawa, huna mashetani. Ukishajijua kwamba wewe huna mashetani, basi hapo ndipo utakapoanza kufuatilia katika masala ya dawa. Lakini kabla hujaingia katika dawa, basi jambo la kwanza fuatilia kwanza, je mwili wako upo sawa, hujasibiwa wewe na mashetani wa kijini? Ndugu yangu mtazamaji, leo tupo katika sababu zinazopelekea mtu kupatwa na shetani, hatimaye mashetani hawa wanakuja kutawala ndani au wanakuja kutawala katika masala mazima ya tendo la ndoa. Jambo la kwanza, nyumba. Tutaelezea kwa nini nyumba inakuwa na mashetani. Nyumba inakuwa na mashetani, jambo la kwanza, watu kusikiliza miziki, watu kusikiliza alghina, kusikiliza miziki, nyimbo hizi kuzisikiliza. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukisikiliza nyimbo ambayo inafundisha na ina maadili hiyo haina shida, lakini mziki utabaki kuwa ni mziki tu, ndugu yangu mtazamaji, na nyimbo itabaki kuwa nyimbo tu. Na Mtume sallam anasema haya miziki haya ni katika makelele ya mashetani, alghinau mazamilu shaitan. Haya kwamba haya mamikelele mamiziki ni katika mamenyimbo haya ni katika makelele ya shetani. Na maana unaporindimisha mziki ndani mwako, jua wazi umefungamana na shetani kumsapoti jambo lake, na shetani hufurahi. Kutokana na hilo, ndugu yangu mtazamaji, mtu kusikiliza mziki ndani ni moja katika jambo linasababisha mashetani kuweka kambi katika nyumba hiyo. Jambo la pili, mtu kutungika mapicha katika ukuta wa nyumba yake. Wenyewe walioana huko muda mrefu kitambo, naam, picha zao za harusi, picha za utotoni, picha za skuli, picha za wapi, mtu kazitungika kwenye ukuta. Basi hilo ni moja katika jambo linasababisha malaika kuondoka katika nyumba hiyo, na hatimaye mashetani hutia kambi katika nyumba hiyo. Jambo la pili, jambo la tatu linalosababisha mashetani kuwemo ndani ya nyumba ni ile hali ya watu kuto kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuto kumdhukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na mtu akaishi nyumba kana kwamba anaishi kaburini. Ndugu yangu mtazamaji, au kama vile katika nyumba hiyo watu kama vile hawako hai. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Walladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayyi wal mayyit, yule ambaye yuamdhukuru Mola wake na yule ambaye hamdhukuru Mola wake, basi watu wawili hawa kama mtu aliyokufa na mtu aliyokuwa hai. Jiulize wewe, huna adhkari yoyote ndani mwako. Si sawasawa kama mtu ambaye aliyekufa. Je, shetani anapata shida katika kukuingia? Si anaingia tu kwake kama vile nyumbani kwake. Kuto kusoma Qur'ani, kuto kumdhukuru Allah katika nyumba hiyo. Basi hata kana kwamba wewe uwezi, basi tafuta memory card, tia Qur'ani. Sasa hivi Qur'ani kila sehemu iko nyingi, chukua memory yako nenda kaingize Qur'ani, au flash yako ingiza Qur'ani. Weka pale ikawa inasoma masaa 24, basi itakuwa ni asbabu moja kubwa sana ya kufukuza hao mashetani. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni sehemu ya tatu. Tunakwenda sehemu ya nne katika sababu za kuwepo mashetani katika nyumba, si katika mwili wa mwanadamu, katika nyumba. Ni mtu kufungulia TV yake then akaangalia mambo ya ajabu. Mle kuna wanawake wako aura, wako uchi, pia akawa wanaangalia, wengine wanaangalia filamu zile, filamu yenyewe zinaigizwa ndani hazina maadili. Filamu zinaigizwa watu wamevaa vinguo vifupi. Basi zile filamu malaika wa kheri wanapokuwa wewe umewasha TV yako, basi umewafukuza malaika wa kheri na mashetani huweka kambi humo ndani. Angalia, viko vitu vizuri tu vya Kiislamu ambavyo unaweza ukatazama vikawafundisha watoto na pia visilete sababu ya mashetani kuja kuingia na malaika wa kheri kuondoka. Tunakuja katika sababu za mke kuingiwa na mashetani yakapelekea kuja kuharibu masala ya tendo la ndoa. Tulitoa kwenye nyumba, sasa tunaingia kwa mke, then kama muda upo tutaeleza na kwa mwanaume pia. Mwanamke kudhihirisha mapambo yake, hili ni jambo la kwanza. Yani akajitia mahina, akajitia marangi makucha yake vizuri, akaunganisha manywele, wengine wale huunganisha manywele au wengine akaunganisha kucha, then akapita barabarani akijiachia mwenyewe wala habari hana. Hili ni jambo moja litakalosababisha miongoni mwa visababishi yeye kuingiwa na shetani, kwa sababu hana ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili kwa mwanamke linalopelekea yeye kupatwa na mashetani hawa, huyu mwanamke anakwepo mara nyingi sana mazingira yake, anapotoka katika kuoga basi anakwenda moja kwa moja katika kioo, aidha kujiangalia vile alivyo kwa muda wa dakika 10 au 5. Basi hili ni moja katika jambo linalosababisha shetani kumtamani, kwa sababu mashetani wanawatamani wanawake wa kibinadamu yale mapenzi yao kuliko hata vile sisi tunavyowatamani wanawake wao, yamezidi yale mapenzi, yale matamanio yao kupita maelezo. Sasa anapojiangalia mwanamama kwenye kioo kwa muda mrefu, shetani humtamani kwa sababu anakuwa yupo aura, hatimaye humuingia. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, mwanamke kuingiwa na jini, mara nyingine anaweza akaenda kumwaga hata uchafu jalalani, katika jaa pale akaenda akamwaga tu uchafu, asiseme neno lolote, hata kusema ile a'udhu billahi minash shaitani rajim au bismillahi la haula, au akasema tu bismillah alafu akamwaga, basi inawezekana kwa sababu mashetani vyakula vyao ndo Mtume sallam akasema msikojoe katika majaa, msikojoe katika sehemu miti ya vivuli, kwani humo katika majaa kuna vyakula vya ndugu zenu ambao ni majini. Sasa inawezekana yuko mle au yuko pale anakula, wewe ukaenda ukamwaga uchafu ukamwagia kwa hasira, akaja akakuingia. Hizi ni dalili tatu ambazo tumezieleza kwa upande wa mwanamke kwa haraka haraka. Ndugu yangu mtazamaji, dalili tutakuja kuzimalizia kwa upande wa mwanaume tukipata wasaa na fursa na taimu nyingine insha Allahu taala, then tutakuja kueleza zaidi vipi mtu afanye kujikinga na hivi vitu, vipi mtu afanye, na tutakuja kueleza adhkari gani mtu afanye kwa muda mrefu. Adhkari hiyo itampa nguvu wa kuliendea tendo la ndoa. Mashetani watakimbia katika chumba, watakimbia katika nyumba, na watakimbia wakati nyinyi mnakutana katika tendo la ndoa. Zimebakia dalili tatu pia kuzieleza, maana tunaeleza zile kubwa kubwa. Tutakuja kueleza pia kwa upande wa mwanaume katika vipindi vijavyo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Riyadh TV. Sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.